Haleluya. Tunakumbuka Luka 5, wakati ambapo Marko 5, wakati ambapo Kristo alivuka ng'ambo ile akapatana na mtu aliyekuwa amefungwa akiwa makaburini. Hata watu wangeenda kumuokoa na kumfungua, ilikuwa ni ngumu, ni sababu pia alikuwa anajikatakata. Ilikuwa ni vifungo. Ukifuatilia huyu mtu ndio awe wazimu na awe na hizo vifungo, pale mwanzo kulikuwa na dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Aidha inaweza kuwa ni ya wazazi wake, dhambi haitaki kujua. Inaweza kuwa ni ya wazazi yake ama ni ya babu yake, naye ikawa imemfikia. Ni sababu Biblia inasema ya kwamba first generation, second and third and fourth. Ya fifth ndio huwa haina shida. Kwa hivyo ikiwa generation yako ni ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne na ya nne ndiyo mwisho. Hapo unaweza kuwa wewe mwenyewe sio dhambi umefanya, hujaenda kwa waganga, hujafanya nini, hukunywi pombe, wewe ni mtu mzuri tu, lakini unajikuta una vifungo. Unless you turn around, uanze kufanya, uanze kujua hii kamba zimenifunga kwa muda, hizi kamba nitafanyaje ndio ziniondokee, ndio uwe huru. Ndio unaona Kristo mwenyewe alikuwa anaweka mtu huru, anamuweka huru kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Lazima na sisi tujue ya kwamba tunapopigana na zile kamba, sababu ni kamba ambazo huwa zinafunga stronghold, zinaingia kwa akili. Unakuta mtu alikuwa mwerevu sana kwa shule, kumbe imeingia, amekuwa mjinga. All of a sudden hakushiki chochote. Huyo mtu amekamatwa. Ashiki, amekamatwa. Bwana Yesu asifiwe. Unless wewe mwenyewe ujue sasa hapa hakuna mchezo. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mchezo. Kuna kamba zimeanza kufunga. Sababu kifungo haziwezi kuja tu. Lazima kuwe na chain. That's why tumeambiwa kamba za dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kama hautapatikana kwa dhambi, katika kamba za dhambi, kama wewe ni mama na hujaoleka, wewe ni mzee haujaoleka, utatumiwa mzee ama mama. Bwana Yesu asifiwe. Utatumiwa mzee ama mama. Mkisha patana na yeye, sasa umeingia katika agano lile ambalo ni la dhambi. Sasa hiyo kufunguka itachukua muda na wakati mrefu. So kuna njia za kuweza kuingizwa katika yale maagano hata kama haukuwa na ile maagano. Uwe katika kifungo cha kufungwa. Bwana Yesu asifiwe. Na ukifungwa, umefungwa. Ni sababu anayefungwa hajifungulii unless aambiwe na mwingine, leta mikono yako nikufungue, leta miguu yako nikufungue. Ni sababu umefungwa, hauwezi jifungua. Hauwezi. Hauwezi jifungua. Inabidi ufunguliwe. Bwana Yesu asifiwe. Inabidi wewe mwenyewe ufunguliwe. Una maono mazuri ya biashara, biashara yako ni nzuri ama inakupatia mapato mazuri, lakini inapoinuka kuna mahali huwa inafika inasimama kusema hatuwezi enda tena, ni sababu range yako iko hapo na wewe ulifungiwa kwa hiyo cage. Umefungiwa kwa hiyo cage, so huwezi endelea maizi zaidi ya. Na ukijaribu kuinuka kidogo upate senti zianze kuwa juu, kuna kitu kitakupata.
Sasa kitakuja kichukue hata zile zingine zote, sababu hujakubalishwa. Wewe uko katika kifungo na ulifungwa hapo. Kula na kunywa, kukunywa, kukula, kukunywa, kukula. Ukipata za juu zenye umeanza kuweka kwa account, inakuja inafagiliwa, hata hiyo iko kwa account na ingine, na hata unaenda kukopa, unakaa hivyo sababu ulikuwa umepitisha kiwango ambacho ulipewa. Ni kusema bado you are still under captivity. Praise the living God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndoa yako, unaweza kuwa na ndoa, lakini wakati ambapo muko sawa, mumefurahia, inakuja inakatwa, inaambiwa hamuhitaji kupita hapo katika hizo furaha, inarudishwa nyuma. Kwanza mnawachana wiki mzima, na wiki mzima hamtaongea, nakaa hivyo ni kama hakuna ndoa. Hata wengine huandikiana karatasi, please, watoto hawana maziwa, na huyu mwingine anarudisha, nenda dukani ukope, because it's limit. Limit. Kusema kuna vifungo. Work on that. Kwanza fanyia hiyo kazi. Fanyia hiyo kazi. Sababu Mungu anakuonyesha katika maisha yako usiku. Unaona ukiwa na pesa nyingi ziko wapi? Kusema wewe ni mtu wa bidii, mtu aliyeinuliwa, lakini yeye hajajua amefungwa. Mungu anakuonyesha ukiendesha gari, lakini hauna, unatembea miguu. Ni kusema ya kwamba wewe ni mtu ambaye unaweza inuliwa, lakini haujajijua jinsi ya kufunguliwa. Bado uko katika laana ya kufungwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Unajipata Mungu anakuonyesha mtu mkubwa, mtu aliyebarikiwa. Ukiingia kwa kiroho unaona ni mtu aliyebarikiwa, lakini bado uko katika seli. Unless wakati ambapo Joseph alijua ameitwa na Mungu, akaanza kuomba akiwa katika seli, akaanza kuita Bwana ambaye alimjua wa baba zao. Wakati huo huo ndipo mfalme akatumana, nenda ukaniletee huyo mtu ambaye anatafsiri ndoto. Alipofanya kazi yake akawa prime minister, mtu mkubwa sana, kutoka seli kuwa prime minister. Kuna wengi hapa wanaweza funguliwa watoke seli wakute huko, uulize huyo ni yule mama tulikuwa naye kanisani, ni huyo, ni huyo, amebarikiwa kiwango hiyo. Huyo ni huyo mzee, ni ule mzee uliona kiingia wakati mmoja kanisani, hana chochote, ni huyo. Shida ni kukosa kufuatilia. Mwalimu mzuri ukuita. Ndio unaona siku hizi shuleni kuna kitu inaitwa clinic, clinical day. Inaitwa clinical ama clinic? Eh? Eh? Or academic clinic. Kusema ya kwamba mama aje, baba aje, tukae na mwalimu chini, ndio pia na sisi tupeane misingi ya huyu mtoto, ndio mwalimu amuelewe, sasa afungue huyu mtoto aweze kusoma. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kwanza wewe mwenyewe ujielewe sasa, ujue zile ambazo ni shida katika maisha yako, uelewe. Hapa sio kurukaruka. Mambo ya kufungua haitakangi kurukaruka na haina haraka. Kama una haraka huwezi funguliwa. Kama una haraka hautafunguliwa. Kama wewe una haraka wewe tembea. Achana na mambo ya kufunguliwa, kaa hivyo. Lakini kama unataka kufunguliwa ni kasafari. Kasafari. Hakana haraka. Ukiuliza huyu mama atakwambia tuko na yeye miaka ngapi? Huyu.
Na tulianzana na yeye akiwa namna gani? Ni kasafari tuko na yeye. Hii haitakagi haraka. Kama we uko na haraka, we tembeaga. Kuna mahali utaenda uambiwe inua mikono juu, haleluya, endeni nyumbani. Lakini kasafari kakutolewa jela ni sababu ulisomewa mashtaka, jaji akawa pale, kukawa na hakimu na kukawa pia na wale ambaye ni maprosecutor, wakakuprosecute, ukawekwa seli, na hukujua uliwekwa seli miaka ngapi. Haihitaji haraka, inahitaji upe mtu awe wakili wako kama mchungaji, apelekana na wewe kasafari. Bwana Yesu asifiwe. Mpelekane, pelekane, ufanywe deliverance Sunday hii, Sunday hiyo ingine, Sunday ingine, Sunday ingine, mpaka uchoke, ufike mahali sasa uwe hata akikuwekelea mkono hivi una receive tu bila. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hako kasafari kakiwa kanaendelea kanaendelea, hapo ndipo mtu huwa anatolewa seli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni kasafari. Ambia mwenzako. Ambia mwenzako hivi. Leo nimeanza safari ya kufunguliwa. Leo nimeanza safari. Ni vizuri you decree. Ambia hiyo isikie, hiyo anga isikie. Isikie leo ndio nimeanza safari
Leo ndo nimeanza safari
ya kufunguliwa.
ya kufunguliwa.
Sababu ni safari. Tulipoonana na huyu mzee, huyu unaona sasa yuko hapo. Hana haraka, ametulia. Tulipoonana na yeye ni muda. Si ni kweli? Ndio umuone amekaa hapo ni muda. Haijachukua siku moja, mwezi moja. Ametulia hivyo sababu ni kasafari tuko na yeye. Leo ametulia, ako na amani. Ametulia, si unaona hata anasikia kama inaingia vizuri. Inaingia vizuri sana, ametulia. Sababu it's a journey. Na kama wewe uko na haraka, kazi ya Mungu haitaki haraka. Haitaki haraka. Brother, kama ungekuwa wale mlikuja nao walikuwa na haraka, mko nao? Si bado wako kwa zile mauganga na mapepo. Wewe ulitulia. Ni mwaka moja. Si leo uko hapo unajua vile Mungu ananena. Si ni kasafari? Ni kasafari. Anakuanga safari. Si ati ni siku moja. Kama umekubali kukalia hiyo kiti, kaa kama mwanafunzi kwanza. Baadaye na wewe utakuwa mwalimu mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndiyo njia ya kufunguliwa. Lakini wakati unapofunguliwa, usikubali dhambi, sababu pia utaingia katika tunakatakata zile minyororo, na pia na wewe unafanya kadhambi pale, unaongeza minyororo ingine. Yesu asifiwe. Haleluya. Vifungo. Tuendelee pale Mathayo. Tulikuwa tumefika ngapi? Yesu akawaambia 34. 8:34.
Yohana 8.
Yes.
Yesu akawajibu, amini amini nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi.
Simamia hapo. Kwa hivyo tumeona ya kwamba wakati mtu anapofanya dhambi inamfanya mtumwa. You become slave automatically. Huo ni mlango wa kuwa mtumwa. Oh my right. Mungu atuondolee dhambi. Zimetufanya tumekuwa watumwa sana. Zingine sio sisi tulifanya, zingine zilifanywa na wazazi wetu. Tunateseka Nairobi hii.
Watu wanaendesha magari makubwa, watu wanajenga maploti makubwa, hawana tu. Sio kusema ya kwamba walisoma kuliko sisi, sio kusema walitoka nyumba nzuri kuliko sisi, lakini dhambi, sin of generation, imetufanya sisi tuwe watu, imetufanya tuwe watumwa. Dhambi. Mwimbaji akaimba, ningeambiwa dhambi iko mahali pale kama nyumba, ningeenda kuibomoa, sababu ningependa kuishi na Yesu, ningependa kukaa karibu na Bwana, ningependa Bwana akanitumie katika nyumba yetu, akanitumie katika watu wetu, na akanitumie kanisani. Huyo Bwana, huyo Bwana. Dhambi inatufunga. Dhambi ungekuwa kama uchafu, tungechukua maji na besheni tungeweka sabuni, tungekutoa, tungeosha. Lakini nina furaha ni sababu damu ya Yesu na mamlaka ya Kristo ina uwezo na mamlaka, inafungua, inafungua, inafungua. Fungwa kwa dhambi zao. Hao walikuwa Wayahudi waliojua neno, waliojua maandiko, waliosoma Biblia wakaelewa, lakini ndani yao Yesu hakuona neno likifanya kazi, aliona dhambi. Dhambi zinatutenganisha jamii. Dhambi zimetuma tukae vile tulivyo. Dhambi zimetuma tusiwe wangwana mbele ya Bwana, tusijulikane, tusiweze, tuwe watu wa kusukumwa tu ovyo ovyo. Yesu akawaangalia, akaona hakuna kitu kingine ambacho kimefunga hawa Wayahudi ni dhambi. Kamba za dhambi zimewafunga, wamefungwa. Magonjwa. Madhabahu ya Kristo inafungua. Mwanamke aliyekuwa anamwaga damu miaka 12, aliyekuwa amefungwa na kamba za magonjwa, alihitaji tu yeye mwenyewe kujitafutia Yesu. Akajitafutia Yesu mwenyewe bila kuuliza. Mlango wa kupata Yesu ni mlango. Akajiangalia akaona ya kwamba hastahili hata kuongea na Yesu. Vazi la Yesu peke yake linalo uzima. Aliposhika lile vazi, damu ikakemewa. Kuna mambo ambayo yamekusumbua siku nyingi. Kuna shida ambazo zimekusumbua siku nyingi. Umekuwa kifungo cha miaka na miaka, kama ule mama aliyewekwa kifungo cha miaka 12. Biblia inaniambia kwamba Alitumia pesa zake zikaisha. Alienda kwa kila hospitali, alijua madaktari aina yote. Aliweza kuelewa vile magonjwa inafanya. Hangeweza kusimama mbele ya watu. Alitengwa na watu, hangekaribia watu. Lakini alipofika kwa Yesu mwenyewe, vazi na kuamini kwake ukamfungua, katoka katika shimo la magonjwa. Ninaongea na mtu siku ya leo ambaye nimetumwa kwake na Mungu, kwa vifungo alivyofungwa miaka mpaka mwenyewe ameshindwa, nitafanyaje? Ili jambo nimeombewa, ili jambo nimelitolea dhabihu, ili jambo nimeliuliza mara nyingi, lilitokana na wapi? Yesu siku ya leo ako kwa hii madhabahu. Kuna watu wanaenda kutoa seli siku ya leo. Kuna watu ambaye Bwana amekutumania siku ya leo. Iwe ni mateso ya nyumba, iwe ni mateso ya laana, iwe ni mateso ya magonjwa, viuno, miguu, tumbo, vichwa, vifua, takataka zote zilizowekwa zikakuja zikawa ndani yako. Leo hii kuna uzima ambaye ni Kristo mwenyewe ndiye amejituma kwako siku ya leo. Ni sababu umeteseka, hata kupata kibarua ni ngumu, uliwekwa sel, umetembea Nairobi na hata unatembea miguu mchana mzima ukitafuta kazi haupati. Kuna sel Mungu anataka kukutoa. Kuna sel, kuna sel, kuna sel. Kuna kamba leo Mungu anataka kuzikata katika maisha yako. Hatuwezi ishi hivi. Tunaye Mwokozi aliyetuita, aliyetukomboa, madhabahu iliyo na nguvu sana kuliko madhabahu zingine, madhabahu iliyokamilika, iliyochuma imalizie madhabahu zingine zote za kondoo na za mbuzi zikakosa nguvu. Madhabahu moja ikasimamishwa ambaye ni Kristo. Leo kuna uwezo, kuna nguvu ambaye Bwana ameteremsha mahali hapa. Nahisi ya kwamba kuna jambo ambalo Bwana anaenda kutenda kwa watu wake walio ndani ya vifungo siku ya leo. Ni sababu Bwana ananena, anasema ya kwamba hii kitu imekutesa sana, siku ya leo inaenda kuondoka kwa jina la Yesu Kristo. Inaenda kuondoka kwa jina la Yesu Kristo. Bwana tusamehe dhambi zetu, tusamehe za mama na baba, tusamehe za kwetu Bwana. Walikutendea hao, mimi sikuweko. Alikufanyia dhambi, mimi sikuwa Bwana, lakini leo Bwana tumejua. Kwa niaba tu, kwa niaba tu Bwana, ninaomba tu msamaha, naomba tu msamaha. Walikutendea, pengine hata pengine ni watoto wetu wametenda bila sisi kujua, walifanya vitendo ambavyo havikufurahisha Mungu. Wakiwa shuleni, wakiwa college, wakiwa wapi, walitenda matendo, tukaunganishwa nao sababu ni wetu. Bwana anaenda kuokoa watu wake. Bwana anaenda kuinua watu wake. Hatuwezi ishi kwa kilio kila wakati. Tunayemtegemea Sio wa kilio. Alipatana na mama akiwa amebeba sanduku wakienda kuzika ule mwana wao. Apata mama analia, akamwambia mama, usilie tena, usilie tena. Akamwambia weka sanduku chini. Akamwambia msichana amka. Akaamka. Waliopiga makofi kwamba umeisha, umeisha. Waliokuletea covenant za usiku ukazikula ukazimeza, wakajua huyo tumemalizia. Waambie kuna Yesu, kuna Yesu ambaye yeye ni mganga zaidi ya waganga, ambaye yeye analeta ufunuo na uhai. Huyo ndio tunaye nena siku ya leo. Somee Mathayo 6 mstari wa 33. Mathayo 6 mstari wa 33.
Mathayo ni 6 mstari wa 33. Matthew 6 verse 33. Na tusome. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Haleluya. Ufalme na haki. Ufalme, tutafute kwanza ufalme na pia haki yake. Najua kuna mambo ambayo yamekufinya miaka mingi, yamekuzuia watu wasikuone. Ni vizuri kujitoa. Zakayo aliangalia akaona kipimo chake ni kifupi, kwa sababu ni mtu aliyekuwa amefunguliwa katika akili zake. Akajua nitapanda mti wa mkuyu, akaupanda aone Yesu. Kulikuwa na watu wengi warefu wazuri, lakini alitazama mmoja aliyejiweka pale katika mti. Sio mrefu, ni mfupi. Kuna kitu lazima ufanye, kuna jambo lazima ulifanye ndio mpatane na huyo Yesu. Zingine unakataa. Ni kukataa, alikataa ufupi wake. Akasema mimi ni mfupi, lakini sasa nimeukataa, nitapanda mkuyu. Alipopanda akawa yeye. Siku hiyo Yesu akaingia kwa nyumba yake. Tayarisha moyo wako, ni sababu Yesu anataka kuja, na akija mahali pale anawacha kicheko, anawacha furaha, anawacha mtu ambaye amekubalika. Bwana Yesu asifiwe.